Hatuna chuki. Tunatambua maendeleo hayana chama. Na ninajua saa nyingine matokeo haya huwa yanatokana na migogoro midogo tunayokuwa nayo sisi ndani ya chama. Unamweka mtu ambaye hakubaliki, baadaye tunatandikwa. Nafikiri tumejifunza. Niwaombe viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, hili liwe fundisho katika mwelekeo wa baadaye. Lakini ndugu zangu, nipende pia kuwashukuru sana vijana hawa. Kwa kweli walipokuwa wakiimba nimeumia sana. Nimeguswa sana. Ni vijana wadogo, wadogo sana, lakini wanatambua madhara ya rushwa. Nimemwona mwimbaji yule mtangulizi mpaka machozi yanatoka, sio ya kuigiza, yale ya kuwekewa dawa ya macho halafu utoe machozi. Yeye hakuwekewa hapa, machozi yametoka. Kwa sababu tunajuaga waigizaji, ukiwa unaigiza mle anatoneshwa kwanza, anaingiziwa dawa ya inayowashawasha kwenye macho, machozi yakitoka, halafu anaakti kama analia. Huyu kijana alikuwa anaguswa automatically kutoka kwenye moyo. Hili liwe fundisho kwetu. Vijana wadogo hawa wanajua madhara ya rushwa. Sisi wakubwa hatujui madhara ya rushwa. Hicho ndicho kimeniumiza sana. Vijana wadogo wanajua madhara ya rushwa. Sisi wakubwa, baba zao na mama zao na babu zao, bado swala la rushwa halijatuingia. Wanaeleza wapo watu wamekosa huduma za afya kwa sababu ya rushwa. Wapo watu wamepoteza maisha kwa sababu ya rushwa. Wapo watu huduma zao za jamii hazikupatikana kwa sababu ya rushwa. Wapo watu hawakutengenezewa barabara zao kwa sababu ya rushwa. Wapo watu wamekufa hata wakienda kujifungua kwa sababu ya rushwa. Yapo maendeleo yao ambayo wamenyimwa Watanzania kwa sababu ya rushwa. Vijana hawa wametambua. Sina uhakika sisi tulioko hapa tumeguswa kiasi gani na mafundisho haya matakatifu yaliyotolewa na hawa vijana. Wimbo huu ukawe fundisho kwetu. Nataka niwaambie ndugu zangu kidhati kabisa, rushwa imeleta madhara makubwa sana katika nchi yetu. Ni makubwa mno. Hii nchi haikutakiwa kuwa maskini, lakini madhara ya rushwa yameleta madhara makubwa. Na mimi ndugu zangu nayasema haya kwa upole na kwa unyenyekevu mkubwa. Nimekuwa kiongozi wa serikali miaka 20, nikiwa waziri, lakini nikiwa pia mbunge. Kwa hiyo ninaitambua na nafahamu kwa dhati dhambi ya rushwa. Kwenye maandiko matakatifu, katika vitabu vyote vya dini zote vinazungumzia madhara ya rushwa. Hata Yesu ambaye ndugu zangu Waislamu wanamuita Nabii Isa, naye aliuzwa kwa sababu ya vipande 6 vya rushwa. Rushwa ni mbaya. Najua serikali ninayoiongoza inapambana kwa nguvu sana swala la rushwa. Haya matokeo mnayoyaona ya kutengeneza hata barabara, ya kutengeneza vituo vya afya, miradi mbalimbali inayofumuka, mara mnanunua ndege, mara mnaleta miradi mikubwa kama bwawa la Nyerere, kujenga reli, kuleta miradi ya maji. Kila atakayekuwa anaona miradi ya namna hiyo katika eneo lake, ujue ni matokeo ya kupambana na rushwa. Na ndio maana ninawaomba ndugu zangu tuliohudhuria hapa na Watanzania wote na sisi viongozi, hebu tukasikilize maneno mazuri na mafundisho mazuri yaliyotolewa na vijana hawa.
Kwamba rushwa inatuchelewesha. Rushwa hata kwenye uchaguzi inatuchelewesha. Analetwa mtu ambaye hakubaliki kwa sababu huku walitoa rushwa, wanamnyima watu. Rushwa imeleta madhara makubwa. Rushwa imetenganisha hata ndoa za watu. Unamkuta na mke wako anapewa rushwa na dume jingine huko, anakusahau huku. Hiyo nayo ni rushwa, mtaiita ni hongo, lakini ndiyo rushwa ya ngono. Unamkuta na mme wako, nisizungumze kwa akina baba tu, kwa akina mama tu, hata wanawake siku hizi wanatoa rushwa, hasa vijana. Unanunuliwa gari, mwanaume na mwanamke anayefanya kazi, unasahau hata mke wako. Rushwa. Ndio maana leo nimekuja na mke wangu ili nisionekane kwamba nimepewa rushwa. Hebu simama wakuone kabisa kwamba sijapewa rushwa, ili angalau niikwepe hii dhana ya rushwa. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kila mtu mahali alipo, tupambane na rushwa. Tupambane na rushwa katika kila mahali. Hata maeneo ya ibada utakuta anayetoa rushwa sana mle ndiye anatambulika, saa nyingine anasimamishwa na kusema huyu ndiye mzuri. Nasema uongo ndugu zangu wachungaji na maaskofu? Niwaombe kwa siku hii ya leo ya tarehe 5, Watanzania wote tuanze kupambana na rushwa, na tupambane na rushwa kikamilifu kweli, kama ambavyo vijana hawa leo wameguswa kutueleza sisi wazazi wao kwamba rushwa ni mbaya. Ninamshukuru waziri amewachangia hizo. Hasa sifahamu na yeye kama ni rushwa, lakini ninajua ametoa kwa upendo mkubwa alivyokuwa akiguswa na vijana hawa ambao kwa kweli Mungu akawabariki tu, baadaye wakawe viongozi na wakapambane na hiyo rushwa ambao wameiimba leo.